Na Chadema yenyewe. Lakini pia tutaweza kupata makala ya Vujicic, Nick Vujicic. Yeye ni mlemavu, hana mikono wala miguu, lakini anafanya mengi ambayo yasiyotegemewa na hata kwa wenye ukamili wa viungo. Tutaweza kupata makala hiyo, na hii inatoa taswira namna gani ambavyo mtu unaweza kuishi japokuwa na changamoto ambazo zinakukabili, unaweza ukafanya kitu ambacho kinaweza kufanywa na wale wote ambao unahisi wana ukamilifu katika miili yao. Mimi naitwa Silvano Kaela, na sasa nikukaribishe katika mazungumzo ya moja kwa moja na Mheshimiwa Dovutwa kutoka chama cha UPDP. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante.
Na sio mara ya kwanza kufika katika studio zetu, watazamaji wanafahamu hilo. Tumebakiza siku 12 kuelekea Oktoba 25. Tathmini yako kwenye kampeni ambazo zinazoendelea?
Tathmini kwamba kampeni zinaenda vizuri. Matukio ya labda ya uvunjifu wa amani ni machache kulinganisha na chaguzi nyingine namna ilivyokuwa. Kwa hiyo hali ya uchaguzi, hali ya kampeni iko vizuri na nadhani tutamaliza vizuri.
Lakini kwa upande wako umechelewa sana, umechelewa sana. Vipi?
Mimi sijachelewa, isipokuwa tatizo la Watanzania kwamba wanataka vyama viende kama wanavyokwenda CCM. Sasa mimi sikujipanga kufanya kampeni za CCM. Kampeni za CCM wao ni kufika katika majimbo. Kwa hiyo kwenye majimbo pale ndio wanakusanya watu wote kutoka katika kata, kutoka katika mitaa yote. Kwa hiyo watu wanadhana kwamba basi vyama vyote viende kama CCM. Hiyo hapana. Mimi na program zangu za kampeni, siwezi kwenda kama anavyokwenda CCM kwa sababu majimbo yako 256 kitu kama hiki. Vituo vya uchaguzi viko 73,000. Sasa ukiangalia tofauti unapojikita wewe kwenda katika majimbo na kukusanya watu wa jimbo zima na wa maeneo ya jirani waje katika mkutano wako, lakini hujafika katika vituo vya kupigia kura. Sasa sijui tathmini. Kwa hiyo sasa kura zitakapokuwa hazitoshi, sasa unamlaumu vipi mtu au utailaumu vipi tume kwamba wamekuibia wakati wewe umefanya mikutano 250 wakati mikutano inatakiwa 73,000? Sasa utakaposhindwa unamlaumu nani? Sasa hili swala la vyama vya upinzani kuiga CCM kwa muda mrefu limetuletea matatizo. Huko nyuma, ukiachilia mbali masuala ya uchaguzi, huko nyuma tuliandika katiba za vyama kama katiba CCM kwamba wajumbe wa mkutano mkuu watoke mpaka katika ngazi ya kata. Yaani ile la katiba CCM na vyama vya upinzani kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo matokeo yake ikawa mgogoro mkubwa kuitisha mikutano mikubwa kwa sababu wajumbe 3,000 chama kipya kwa accommodate watu 3,000 na gharama nyingine ikawa haiwezekani. Kwa hiyo ratiba za CCM wao wana ratiba zao na mimi nina ratiba zangu. Isipokuwa tu ningewaomba Watanzania hasa wagombea wa urais, tunapoiga utamaduni wa Marekani, wa nchi za Ulaya, tuige yale mazuri yao. Watu wakubali kushindwa, pamoja na mikusanyiko hiyo wanaokusanya wakubali kushindwa. Wakumbuke kwamba uchaguzi nadhani mwaka 2002 Amerika, kati ya Bush na Al Gore, kura zilitapakaa mpaka vituo vya basi, kwenye miembe, kwenye mashule. Wakahesabu kwa kompyuta zikafeli, wakahesabu kwa mikono zikafeli, wakarudia kompyuta zikafeli. Lakini Al Gore akaona sasa hapa tunakwenda kuipiga moto nchi. Sasa haiwezekani nchi ipigwe moto kwa ajili yangu mimi. Akaamua, jamani, mpeni Bush. Kwa hiyo Watanzania pamoja na hiyo mikutano yao hao ambao wanatumia gharama kubwa kuitisha mikutano, lakini ifike mahali watu wakubali kushindwa itakapotokea mtu kushindwa, kwa sababu lazima katika watu wanane apatikane mmoja wa kwanza na mwingine wa mwisho. Hilo ndilo la kwangu.
Nafasi unayogombea ni kuwatumikia Watanzania wote. Siku hizi zilizobaki utaweza kuwafikia Watanzania wote?
Kwanza ni kushukuru. Unajua hakuna kitu kikubwa ninachokifurahia mwaka huu kwamba vyombo vya habari mmefanya kazi kubwa. Sasa kama hii leo sasa hivi hapa nahutubia watu wangapi?
Wengi sana.
Nahutubia nchi nzima. Sasa nataka mimi mpaka niende huko si Kisarawe, niende si huko Mwanalumango. Hapa nahutubia watu wa Mufindi, nahutubia watu wa kule Kiabakari, nahutubia watu kule wa Bukoba kule Kaisho wapi?
Zanzibar huko kote
Zanzibar nahutubia, Singida nahutubia. Sasa si lazima kwenda hiyo kampeni ya CCM hiyo, hiyo ache wenyewe bwana.
Yeah.
Ya chini.
Pengine wewe sijua, pengine watu wanataka kuona tsunami, mafuriko, Mheshimiwa Dovutwa ana mafuriko.
Najua mafuriko sawa, lakini mafuriko sio neema. Duniani kote. Mimi mtu wa kitabu, mtu wa Zaburi, mtu wa Taurati, mtu wa Injili na mtu wa Korani. Hakuna mahali ambapo mafuriko yalileta neema. Panapoletwa mafuriko kuna majanga. Hiyo ndo. Sasa kama mtu ana reference nyingine zaidi ya hizi vitabu hivi vya Mungu, maneno ya Mungu, hiyo akinipa atakuwa mimi sijasoma, labda nisaidie.
Sawa sawa. Labda turudi kwenye chama chako. Mvuto wa chama chako mbele ya umma ukoje?
Mvuto ni mzuri. Mvuto ni mzuri. Isipokuwa labda niseme ukweli. Mimi naogopa sana kuexpose ile watu wanavyokubali chama. Naogopa mapambano. Ukisha expose nguvu zako, ukubali counter attack, watu watakuja kuua. Kwa hiyo hili ndio maana nimetoka huko kusini kote huko. Hakuna mtu ameona mimi nimefanya nini.
Mheshimiwa, umewahi kucheza mpira na maana wanatumia mambo ya counter attack hapa, tumeshazoea kuona kwenye soka.
Mimi mcheza mpira na nimeongoza klabu za mpira na ni mwanariadha.
Sawa sawa. Labda ilani ya chama chako inasemaje?
Ilani ya chama chetu sisi inasema ujenzi wa amani na mabadiliko ya kijamii, kwamba tunahitaji amani, lakini tunahitaji mabadiliko. Jamii hii lazima ibadilike kutoka namna walivyozoea waende katika namna mpya, mfumo mpya, bila ya kupoteza asili yao. Yeah.
Wapo vyama vingine tunaona wamegusa mambo ya afya, mambo ya elimu. Wewe unapozungumzia mabadiliko unamaanisha nini kwenye ilani yako?
Mabadiliko yote katika nyanja zote, kiuchumi, kisayansi, kijamii, kisiasa, hayo ndo mabadiliko. Kwa hiyo sasa kuna kitu kimoja niseme kwamba tulizungumza katika mikutano huko kwamba tunasema Watanzania mpo, tupo, wengine wanakwao. Watu wa Lindi mpo, tupo, wengine wanakwao. Sasa hili neno kwao tukawaambia watu, mnapomchagua kiongozi au mnapomwona kiongozi hajali matatizo ya afya, hajali matatizo ya elimu, hajali matatizo ya maji, hajali matatizo ya makazi, mtu kiongozi huyo hapo alipo sio kwao. Na tunaposema sio kwao, hatuna maana kwamba si lazima, kwamba lazima mtu azaliwe pale. Mtu anaweza akawa amezaliwa mahali Dar es Salaam, mtu anaweza akazaliwa Tanga, akazaliwa Musoma, lakini once anapopata uongozi anaona mazingira ya Kiabakari si rafiki kwake yeye, anahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu anaweza akawa pale mkurugenzi wa wilaya, mkurugenzi wa mkoa, kasma inakuja ya serikali katika mkoa, katika wilaya, lakini haiendi katika maeneo aliyokusudia. Huyo sio kwao. Mwenye kwao lazima atahusika na matatizo ya maji, atahusika na matatizo ya hospitali, atahusika na matatizo ya hospitali, atahusika na matatizo ya barabara. Lakini mtu anapokuwa si kwao, hawajibiki, anaona yeye pale kwa ajili amefika pale kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo hana, yani anakuwa na nyongo kuwapelekea maendeleo watu wake pale.
Ukipata nafasi, kitu gani utakipa kipaumbele, utaanza nacho, utasema hili ni tatizo kubwa ambalo nikiingia tu nitaanza kulishughulikia hili?
Tatizo la Watanzania, tatizo kubwa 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 la Watanzania, kufanya kazi wanaona ni hiari, kutoa huduma wanaona ni hiari, si wajibu. Mtu kutafuta kazi ni hiari yake, lakini mara unapopata kazi huna hiari tena, lazima uifanye ile kazi kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, ili mwisho wa mwezi ulipwe. Na mwenye kazi lazima akupangie kazi za kufanya ili akulipe kulingana na zile kazi mlizokubaliana. Kwa hiyo Watanzania, tatizo kubwa lililopo, tumeondoa supervision, usimamizi katika maeneo ya kazi.
Hilo ndilo limeua mambo yote na sosi yote ya matatizo yetu yote yametokana na kukosekana kwa usimamizi. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi alivyo anavyojisikia.